Marioo pamoja na mpenzi wake Paula wanazidi kumwagiana maneno ya kudhihirisha ni kwa kiasi gani wanapendana. Jumapili hii kupitia Instagram, Paula aliweka hii hapa picha Marioo na akaandika "a man and a half", akaweka emoji ya love pamoja na fire, akamtag Marioo, akiniacha mje mnizike, na akaweka hizo emoji. Kwa hiyo uhakika kabisa kwamba kama ikitokea Marioo amemwacha Paula, basi waja waende wakamzike. Hii sentensi ina maana mbili. Moja, ni ngumu sana kwa Marioo kumwacha kwa sababu kama ikitokea hivyo basi anawahakikishia watu waende wakamzike kama jambo hilo likitokea. Lakini pili ni kwamba kama akiachwa basi atakufa kwa sababu anampenda sana kiasi ambacho sasa watu wataenda kumzika. Caption ina maana hizo mbili, sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini kikubwa zaidi tu ni kwamba amedhihirisha ni kwa namna gani ambavyo anampenda Marioo. Lakini jana vile vile Marioo alionyesha vibe hiyo hiyo kwa kuweka hii hapa video kwenye Instagram feed ya kawaida na kuandika, sawa, kuna wanawake wengi wazuri ila nyie huyu mtoto hapana. Hapa Mungu kajua namna ya kuifanya kazi yake. Akaweka hizo emoji na kumtaja hapa Paula Kajala, na yuko kwenye gari ikapendeza, rasta zake na vitu kama hivyo, na watu wengi wamecomment hapa mitazamo tofauti tofauti. Kama hiyo haitoshi, kwenye Insta story akaweka hiyo hiyo video na akaandika ujumbe huu hapa: kwa uzuri huu lazima ninunue gari kwa ajili ya mama mkwe. Unaona, kwa hiyo maana yake ni kwamba uzuri wa Paula unam washawasha Marioo kuweza hata kumpa zawadi Kajala, mama mzaa chema, kumnunulia gari mama mkwe. Unaona hizi jumbe ambazo wamekuwa wakiandikiana inaonyesha kwamba hawa watu wanapendana kweli kweli. Hebu unaamini kweli Paula na Marioo wako katika real love? Nadhani watadumu au ndo kama waja wasemavyo wataachana tu? Hebu nataka nikusikie kutoka kwako wewe, kwa namna ambavyo wanaonyesha mapenzi ni mazito kweli kweli kati yao, lakini unaamini katika hiki ambacho wanakisema? Niambie katika sehemu ya comment.